Kwa majina naitwa Joseph Monde Mkude kwa wilaya ya Kishapu. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema ambaye ametujalia afya siku ya leo. Mimi na kamati yangu ya usalama, ambapo leo tumefanya ukaguzi wa kushtukiza kwenye mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR. Mimi na wenzangu tumefanya ukaguzi wa kina kwenye maeneo mbalimbali, hasa ya kuhifadhia vifaa, lakini pia na mengine yale. Hii ni kutokana na matukio yanayoendelea kujitokeza kwenye miradi yetu mikubwa kama hii ya SGR, matukio ya wizi wa mara kwa mara. Tumekuwa tukipata ripoti za mara kwa mara juu ya wizi wa vifaa vya ujenzi kama vile simenti, nondo, lakini na mafuta kwa wingi sana. Sasa tukaona tufuatilie ili tubaini kama kuna mapungufu basi tuweze kushauri yaweze kurekebishwa. Ni kweli kwamba mpaka sasa tumebaini baadhi ya maeneo yana mapungufu. Moja ya mapungufu ni kama vile mawasiliano kati ya mtunza store na hawa wanaofanya kazi pale, kwamba mara nyingine hawana lugha ya mawasiliano, wanawasiliana Kichina, wanawasiliana Kiswahili. Lakini pia usimamizi mzima kwenye bohari zao za kuwekea vifaa hivi si mzuri, si madhubuti, si wa uhakika, ambao baadhi ya maeneo ya store hatukukuta maingizo ya vifaa na namna ambavyo vifaa vinatolewa, hatukupata maelezo vizuri. Lakini pia baadhi ya maeneo wanatoa vizuri, lakini pia baada ya kutoka kama mafuta yakienda hapo site yanapotea hapa katikati. Kwa hiyo kuna mianya mingi ambayo baada ya ziara yetu hii ya kushtukiza, nadhani tutakaa tutashauri ili tupeleke kwenye mamlaka husika waweze kutekeleza. Ni kweli ni kuimarisha tu, bado tunao Watanzania lakini wasomi katika kada mbalimbali za kutunza store na nini, tunaweza tukashauri kwamba katika maeneo nyeti kama hayo ya kutunza vifaa tuingize watu wetu wa Tanzania waweze kusaidia na kusimamia hii mali kama kwa upande kwa namna moja ama nyingine tunawajibika sisi, lakini kama kila kitu damage na upotevu anawajibika mkandarasi, basi tutamshauri mkandarasi yeye aweze kusimamia ili upotevu wa vifaa usitokee. Na jinsi vifaa vinavyopotea ndio mradi wetu unaathirika. Aidha utachukua muda mrefu lakini kutekelezwa, lakini pia unaweza utekelezwe chini ya kiwango kwa sababu ya vifaa vingi vinakuwa vimepotea kama vile simenti, lakini pia hata mafuta. Na mradi unaweza ukawa na gharama kubwa sana, kumbe vifaa vingi kwa ajili ya mianya hiyo vinakuwa vimepotea. Sasa hilo tutakaa na wenzangu ili tushauriane namna bora ya kushauri ni namna gani tunaweza tukadhibiti, kwa sababu tumekuwa tukikamata mara kwa mara, lakini sheria na taratibu zetu za kupelekana katika vyombo vya sheria bado zinakuwa zinakwama pia. Na katika vyombo vingine pia tutashauri namna gani kesi kama hizi zinapokuja zichukuliwe kwa uzito wake.